Simulizi Club hawajaacha kukuletea kile kilicho bora, na hii ni Siku za Giza, ni hadithi mujarab iliyoandikwa na mwandishi nguli Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41. Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23. Tuendelee sehemu ya 8.
Chumba kikubwa chenye kitanda kikubwa cha kukunja na kukunjua, sofa moja, runinga na redio nzuri na ya kisasa. Kiyoyozi kilifanya kazi na pangaboi kwa dharura nalo lilikuwepo. Upande mwingine wa kile chumba kilikuwa na choo cha bafu ambavyo vyote havikuwa na harufu yoyote kama vile vilikuwa vitumiki. Chumba kile licha ya kuwa na mgonjwa ndani yake, lakini kilikuwa na harufu safi isiyokera kwa dawa za kitabibu. Hatimaye leo nimekuona kwa mara nyingine. Mwenyeji alikuwa amekaa kitandani, alisema huku akiachia tabasamu hafifu lenye matumaini. Licha ya kuonekana kudhoofu mwili wake, lakini sauti yake ilitoka bila kukwama. Nami nimefurahi kukuona ukiwa imara kuliko jana. Mungu ametenda miujiza yake, akuongoze vyema uweze kulishinda hili jaribu, Askofu alisema huku akienda kukaa kwenye sofa iliyokuwa kando ya kitanda, macho yake yakiwa bado yanautii mwili wa mwenyeji wake ambao ulikuwa dhoofu sana. Muda mfupi baadaye, wale watu wawili walikuwa wamezama kwenye maongezi ya kawaida ya kujuliana salamu za hapa na pale, utani kidogo na kutakiana heri. Baadaye kidogo maongezi yao yakabadilika na kuwa maongezi yenye kuhitaji umakini na kusikilizana kwa makini sana. Ijapokuwa nipo humo ndani, lakini naelewa mengi yanayoendelea huko nje. Nasikia mrithi wangu naye kaanza kuenyeshwa, umeme haupo tena na raia wameanza kulalamika. Kwake sio nzuri na kwa chama pia si nzuri, tunapoteza ushawishi kirahisi sana, alisema mwenyeji ambaye alikuwa ni rais aliachia madaraka kwa msaidizi wake kwa mujibu wa katiba baada ya kushindwa kuendelea na uongozi kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa yanamkumba. Jina lake aliitwa Otemba Otaro. Hayo ndiyo yapo huko nje, vitu navyo vinapandishwa bei bila mipaka. Kiufupi, hali ni ngumu sana kwa raia, ila ni mbaya zaidi kwa rais, Askofu Rugebandiza alisema huku akijiweka vyema kwenye sofa. Kwa hiyo soko la dunia likoje? Huko nako mambo yapo ndivyo sivyo? Otemba Otaro aliuliza. Hapana, huko nje mambo kawaida kabisa, ila hapa nchini kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni kwamba kuna watu wenye nguvu za kibiashara wamekuwa na mpango wa kupandisha bei kwa kisingizio gharama zimekuwa kubwa na uzalishaji ni kidogo, hivyo hamna bidhaa kwenye viwanda, na wale wanaoagiza nje na wao wanasingizia sera mpya ulioanzisha ya kuagiza nusu ya mahitaji ya bidhaa kwa soko la ndani itoke nje na nusu zalishwe hapa kama viwanda vyetu vina huo uwezo. Hilo naona halikuwafurahisha mabwanyenye, na walitegemea Maduhu atabadilisha na kuacha waingize tani wanazotaka, lakini na yeye ameendeleza dira yako kama ulivyoiacha na ameweka mkazo mkubwa wa utekelezaji. Wao wameamua kumjibu kwa kuficha bidhaa kwenye maghala yao ya siri. Suala la umeme nalo lina mkono wa mtu, kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya habari. Inaonekana kuna kundi dogo la watu ambalo linataka mradi mpya wa ufuaji umeme liweze kutekelezwa, na kulihakikisha hilo ndilo unaona umeme unakatika nchi nzima kwa kisingizio cha ubovu wa miundombinu, Askofu alijibu kwa urefu. Wanaharamu hao, na bila shaka ni mpango wake tena, Rais mstaafu alisema huku uso wake ukionekana kusawijika. Furaha ikampotea ghafla. Askofu Rugebandiza alikaa vyema huku akimakinika kwa umakini wa hali ya juu sana. Alitaka kusikia jambo la ziada baada ya kauli ya mwenyeji wake huyo. Nimesikia alikuwa mkurugenzi wa usalama wa awamu iliyopita, naye alikula shaba. Unahisi kuna jambo lolote nyuma? Aliangusha swali ambalo lilibadili mada kidogo. Ni kweli mstaafu huyo hatunaye tena, na hili lilikuwa pengo kubwa sana kwetu. Mpiganaji mmoja akiondoka lazima inakuwa pengo, lakini bado tupo imara, askofu alijibu. Nilitengeneza timu ya wazalendo kwa kuwa niliona uhai wangu ulikuwa mashakani, na kama mjuavyo, nilikula sumu ambayo imeniweka kitandani hadi sasa. Kibaya zaidi, yule bwana aliendelea kunitisha waziwazi bila woga, Otemba alisema huku akitikisa kichwa. Kwa nini ulishindwa kutumia madaraka yako na kumweka anakostahili? Sio rahisi kama unavyodhani. Yule mtu hayuko peke yake, na kibaya zaidi, ana ushirikiano wa karibu na viongozi wa chama ambao wako madarakani na wasio madarakani, hata wale wastaafu wenye nguvu ndani na nje ya chama. Nilipojaribu kujitutumua, wakawa wakali na kuninyoshea kidole moja kwa moja. Wale watu walipanga kuniondoa madarakani kwa mambo mawili: kwa kura za bunge na kashifa mbili zilizonihusu moja kwa moja. Ipo ambayo niliwahi kwenda kwa mganga nikiwa kwenye harakati za kuwania urais. Kumbe ulikuwa ule ni mtego, na sikujua na sikuwahi kufikiria, kwa sababu alinishauri mtu wangu wa karibu na ninayemwamini, na huyo huyo ndiye akaunguza utambi, na nikaishia kupigwa picha na kurekodiwa sauti. Hivyo vyote wanavyo, na kama ningeliendelea kuwa madarakani na nikakataa matakwa yao, basi wangenidhalilisha. Pia walijua kuhusu mahusiano yangu na binti mmoja hivi ambaye nikafikia hadi kuzaa naye. Hilo nalo lingenizamisha kabisa kama ningeendelea kuwa mbabe. Hata ndani ya familia yangu naamini mambo yangelikuwa mabaya sana, lakini sikuwahi kuwa mnyonge kama unavyoweza kudhani. Rais mstaafu Bwana Otemba Otaro alinyamaza kidogo na kumeza mate. Akamtazama Askofu Rugebandiza ambaye wakati huo alikuwa kimya akimtazama na kumsikiliza kwa umakini wa hali ya juu. Nilitaka kutumia madaraka yangu kuzima kila jambo, lakini niligundua naweza kukanyaga kina kirefu ambacho hakikanyagiki kwa mamlaka. Huwezi amini, kuna watu wenye vyeo vikubwa kwenye taasisi za ulinzi na usalama wako na malipo kutoka kwa hawa watu. Watu hao wana nguvu kwenye taasisi zao kiasi kwamba wanaweza kuamuru lolote na likawa. Na ni kama unavyoona, nikalishwa sumu ndani ya ikulu, na aliyefanya hivyo aliishia kujiua ili kupoteza ushahidi. Otemba akakohoa kidogo ili kuweka sawa koo lake, kisha akaendelea. Wakati wa mapambano na watu wanaofyonza keki ya taifa, hapo ndipo likaja wazo la kuwapata watu watiifu kwangu na namna ya kufanya nao kazi ili tumpige nyoka kichwani. Nikamtaarifu bwana marehemu Matoke Wambura na nikamshirikisha. Akaahidi kufanya awezavyo, na ndipo akaamshwa kutoka usingizini. Nawe akaamsha vijana wengine kwa namna yako. Bahati mbaya mmoja wetu ameuawa, lakini mapambano yanaendelea na hatutakata tamaa. Ijapokuwa nilitamani sana kushirikiana na huyo rais mpya, Otemba alitua. Ni ngumu kujitokeza kwake na kumshawishi ikiwa hatujui watu hao kama wamejitokeza kwake au la, askofu alipinga. Sina hakika kama wamejitokeza. Kwangu ilikuwa rahisi baadhi yao kunitafuta kwa sababu wao ndio walionifanya niwe rais. Walinifuata nikiwa mbunge na wakaniambia wanataka niwe rais. Nikakubali bila kujua kinachofuata. Nilipochaguliwa kuwa mgombea ndipo nilianza kuona dalili za kuja kulipa walichonikopesha. Hapo ukazuka mgogoro mdogo sana ambao mshindi nikawa mimi. Mgogoro gani? Kuhusu mgombea mwenza. Wao walimtaka yule bwana Vedastus Kaunya, lakini nikawakatalia, nikamchagua Maduhu Mkumbi ambaye wakati huo alikuwa masomoni nje ya nchi. Ina maana kama Veda alikuwa ni chaguo lao, si ajabu naye ni mmoja waliotakiwa kulipa, au walitakiwa kuwa karibu zaidi na ofisi yako ili kujua kila kitu. Kama ni hivyo, ina maana kuwa rais wa sasa wanazidi kumweka mamluki karibu yake. Huyo Vedastus Kaunya ndiye katibu mkuu kiongozi. Jamaa wana akili sana. Nimeelewa ni kwa nini waliamua kuniruhusu niendelee na Maduhu. Walijua ipo siku watautumia ukaribu wake na Vedastus kuwa karibu naye. Mkeka wao wamekubali. Kwa hiyo unashauri tufanye nini? Vijana wapo kimya, wanasubiri mwongozo. Nasema vita ianze, Tukiendelea kucheka nao, ipo siku nchi itauzwa na lawama za vijukuu na vitukuu zitaangukia kwetu ambao tumewahi kukalia kile kiti. Vipi kuhusu Dr. Maduhu Nkumbi? Tutamshirikisha kama ikitulazimu kufanya hivyo, lakini kwa sasa nenda uanze mipango thabiti iliyoachwa na marehemu Matoke Wambura. Naomba nijue ni nani alikatisha ili tuanze kazi mara moja. Ni aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Bwana Jonathan Msuya, makamu mwenyekiti wa chama chetu tawala Leonard Mushi, pamoja na aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya kwanza Bwana Musonda Marwa. Ilikuwaje wakajitokeza hadharani? Kuna pesa walihitaji kutoka Benki Kuu, pesa ambayo kwa madai yao walisema ni yao kutoka kwa ndugu zao huko ng'ambo. Pesa ile haikuwa na maelekezo ya kutosha ilikotoka na inakokwenda. Nikazuia, na hapo ndipo ulipozuka mgogoro baina yetu. Lakini pia niliambiwa nisiguse kitalu namba 6 kule Lindi, kitalu chenye gesi nyingi zaidi, na kwa mikataba ya hovyo ni kwamba kitalu kile kinavunwa gesi na kuuzwa nje ya nchi, mnufaika wa ile pesa hafahamiki. Huko nako nikazuia na nikaomba vijana wangu waanze uchunguzi wa kina kuhusu kitalu kile na kwa nini hakipo kwenye ule mradi mkubwa wa gesi. Hapo ndipo nilipoishia.
Na ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Tuweke kituo kwenye taharuki hii ya kusisimua. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club. Chao.